Neema ni wa neema, maana hapa tulipofika pia ni kwa neema yake. Jina la Bwana liabudiwe. Basi tuamini na tuombe. Baba, nakushukuru nikisema ni asante kwa ajili ya masaa haya na majira kama haya. Mtakatifu wa takatifu, tunapoenda kusikia neno lako Mfalme, neno lako ni uzima, neno lako ni uhai, neno lako ni chakula cha kiroho. Mtakatifu Jehova, hapa niliposimama, Mungu wa rehema, mimi ni chombo, nitumie mtakatifu, ni kwa ajili ya watu wako. Mimi ndio maana Mungu na utabaki kuitwa Mungu. Ni kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba kushukuru na hata kuamini.
Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye.
Basi wakati ule Yesu alipopata ujumbe ya kuwa rafiki yako awezi, jina la Bwana liabudiwe. Biblia inatuambia Yesu aliendelea kukaa, jina la Bwana liabudiwe. Alipata ujumbe ya kuwa rafiki yako hawezi, licha ya kuwa alikuwa rafiki yake, Biblia inasema aliendelea na shughuli zake. Wengine walimuona kama Yesu hajali, jina la Bwana liabudiwe. Walimuona ni mtu kama asiyejali, maana ni rafiki yake, jina la Bwana liabudiwe. Lakini aliendelea kukaa tena, Biblia inatuambia siku mbili zaidi, jina la Bwana liabudiwe. Alipokaa siku mbili zaidi, akaletewa ujumbe, hakushughulika, akaendelea kukaa. Akawaambia wale, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa utukufu wa Mungu. Jina la Bwana liabudiwe. Basi alipokaa, Lazaro alifariki. Jina Liabudiwe. Wakasema kwa nini hakumponya? Yeye alishindwa kuweza kumponya. Alifungua macho watu vipofu, wengine walitembea, wengine walikuwa na pepo aliwatoa, lakini hawakuwa wameona maiti akiamka. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nikwambie mpendwa, katika situation ambayo unaweza pitia hapa ulimwenguni, mtu ambaye anajitambua yeye ni nani na anajua Mungu wake ni nani, hawezi kupanic. Ukiwa mtu wa kupanic, haujui Mungu wako na wala haujitambui wewe ni nani. Yesu alijitambua kuwa yeye ni nani. Mungenipa muda ningeonyesha tu Yesu alijitambua yeye ni nani katika maandiko. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu alijitambua yeye ni Mungu na Mungu ni yeye. Yesu alijitambua kuwa uweza niko nao na mimi najijua ni nani. Hakubabaika, hakuweza kupanic. Mtu wa kupanic ni mtu ambaye hajitambui yeye ni nani. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukipanic umechanganyikiwa, na ukichanganyikiwa ina maana ujielewi, na ukikosa kujielewa ina maana haujui utafanya nini, na ukiwa haujui utafanya nini ina maana hujui msaada wako unatoka wapi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Yesu alijitambua yeye ni nani, hakuchanganyikiwa, hakupanic. Walikuja wakamwambia rafiki yako hawezi, rafiki yako hawezi. Aliendelea kutulia, aliendelea kukaa, maana alijua ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatufai kupanic kama watu wa Mungu. Panic si fungu letu. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu anaweza kusababisha mambo yatukie. Mungu anaweza kusababisha mambo yatukie. Mungu anaweza kufanya wanadamu wakuchukie, wanadamu wakukatae kwa ajili ya utukufu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liabudiwe. Yesu anaweza sababisha. Jumapili iliyopita tulifundishwa kuhusu Yeftha. Yeftha alifukuzwa na watu wake, ndugu zake, wakasema hatukutaki maana wewe ni mtoto wa malaya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu alisababisha wakamfukuza. Wangekaa Yeftha pale, wasingeliona uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu zilizoko ndani ya Yeftha. Mpaka walipomfukuza Yeftha akatoka, akaenda akakaa mbali nao. Kule alipokaa mbali nao, Mungu akasababisha kitu kitokee, wakaanza kumtafuta Yeftha. Jina la Bwana liabudiwe. Kuna hali nyingine ni lazima utulie uone utukufu wa Mungu, na kuna hali zingine ni lazima tupitie ndio Mungu aonekane katika maisha yetu. Jina la Bwana liabudiwe. Kama Yeftha asingefukuzwa, asingelionekana Mungu anamtumia, wala Mungu asingetukuka katika maisha yake. Walimuona kama yeye ni mtoto wa malaya, walimuona mtoto ambaye hafai, lakini machoni pa Mungu alikuwa anafaa. Wasingeliona uwezo wa Mungu, wasingelijua kama anaweza, wasingelijua kama anafaa, kama wasingelimfukuza. Mungu uruhusu mambo wakati mwingine yakatukia maishani mwetu ili kwamba utukufu wake ukamrudia. Jina la Bwana liabudiwe. Tunamwangalia Sara. Sara alikosa mtoto. Kama si Sara kukosa mtoto, kwa ile miaka akapata mtoto uzeeni, tusingelikuwa na ushuhuda au tusingelisomea maandiko ama kusingelikuwa na neno la Sara katika Biblia, wala utukufu wa Mungu usingemrudia. Vile vile Ana, Biblia inasema Penina alimtema, akamchokoza, akamnenea mengi. Alinyamaza, sikuwa hawezi kukosa kuzaa, haikuwa utasa, lakini ilikuwa Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu anayejitambua yeye ni nani? Paulo alijitambua yeye ni nani, akamwambia msifanye ghasia. Mtu ambaye ajijui yeye ni nani, haraka sana kufanya ghasia. Umepoteza kazi, haraka unaanza ghasia. Jina la Bwana liabudiwe. Umeachwa, ndoa yako imeanza kuyumbayumba, unaanza kufanya ghasia. Jina la Bwana liabudiwe. Mtu anayejitambua ni nani? Hana haraka ya kufanya ghasia. Mtu anayejitambua na anajielewa mimi ni nani, hana haraka kufanya ghasia. Basi Paulo aliposhuka, wale wasiojitambua wakaanza kelele, amekufa, ametuacha, ameaga, ameenda. Paulo akasema tulieni, msifanye ghasia, uhai wake bado ungali ndani yake. Jina la Bwana liabudiwe. Ndio umepoteza kazi, usifanye ghasia, maana uhai wa kazi yako bado ungaliko, utachipuka hata kama si hapo, Mungu ataenda kutenda. Jina la Bwana liabudiwe. Biashara yako imeanguka, usifanye ghasia, maana imeanguka si kwa ajili ya kukumaliza, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jina la Bwana liabudiwe. Ndoa yako inayumba, Mungu ako pale, ndoa inayumba si kwa kuvunjika, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jina la Bwana liabudiwe. Wakaanza kufanya ghasia. Watu wanaojitambua wao ni akina nani? Watu wanaojitambua ni akina nani? Watu wanaojitambua ni akina nani? Akina Ayubu. Ayubu alipitia changamoto, alipitia mambo magumu. Mungu alikuwa anaona. Ulikuwa ni mkataba kati ya Mungu na Shetani. Mungu anamwambia Ayubu hawezi niacha. Shetani anamwambia ni kwa vile umemzingira, umembariki, umemzingira, umembariki. Mungu akamwambia Ayubu mimi namjua, hata bila hivyo hawezi kuniacha. Jina la Bwana liabudiwe. Akamwambia Matofali zaidi ya yale ya kwanza. Farao akajikuta yeye ndiyo yeye. Jina la Bwana liabudiwe. Hakujua ni Mungu anataka kujitukuza. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu anayejitambua yeye ni nani? Musa akiwa na wana wa Israeli akaenda kwa wana wa Israeli, maana alijijua mimi ni nani, alimtambua Mungu aliyemtuma ni nani, hakuweza kumwogopa Farao. Mtu anayejijua ni nani katikati ya mawimbi atasimama. Mtu anayejijua ni nani katikati ya dhoruba atasimama. Mtu anayejitambua ni nani, anamjua Mungu wake, kati ya vitisho atasimama. Jina la Bwana liabudiwe. Musa akaenda kati ya vitisho vya Farao, alienda kwa Farao na akawaambia waachilie watu wa Mungu waende. Maana anajijua yeye ni nani, anajijua ni mimi Musa niliyotokewa na Mungu. Anamjua Mungu aliyemtokea ni wa aina gani, ni wa kutisha, maana hakuwa ameona. Mungu akamwambia ingiza mkono kwa koti, alipotoa mkono uko na ukoma, rudisha mkono kwa koti, akitoa mkono umepona. Mungu aliyemtokea anamjua ni mwenye nguvu kiasi gani. Una nini? Niko na fimbo. Angusha fimbo chini, ikawa nyoka. Shika kwa mkia, akashika ikarudi ikawa fimbo. Jina la Bwana liabudiwe. Kwa hivyo alienda kwa Farao akijitambua ni nani na akitambua Mungu aliyemtuma. Jina la Bwana liabudiwe. Akawatoa wana wa Israeli, akaenda nao katika, alipofika nyikani, kufika katika bahari ya Shamu, yule Farao anakuja, wana wa Israeli wamefika, bahari ndio hii. Wale wasiojitambua wao ni akina nani? Wasiomjua Mungu anaowapeleka ni nani? Wakaanza kufanya ghasia. Jina la Bwana liabudiwe. Maana Musa alijua wale watu hawakutambui. Mimi nimekuona, mimi nimekujua, nimeona uweza wako, nimeona nguvu zako, mimi nakujua, lakini wale nitawaambia nini? Mungu akamwambia, nenda ukamwambie mimi niko ambaye niko, mimi niko amenituma. Jina lake ni mimi niko. Ina maana kila wakati yupo. Hata sasa yuko katika hali yako ngumu, yuko katika mateso, yuko katika taabu, yuko katika hiyo dhiki unayopitia, yuko. Jina la Bwana liabudiwe. Akamwambia mimi niko amenituma. Wakaanza kuamini amini, lakini walipoona yale matendo ya Mungu wakaanza kuamini. Jina la Bwana liabudiwe. Walipofika katika bahari ya Shamu hawakuweza kuvuka, wakasahau, maana hawakumuona yule Mungu wala hawamjui. Musa anamjua, akamwambia wacheni kufanya ghasia, simameni, tulieni, mtauona mkono wake. Simameni, mtulie, msisumbuke, msipige kelele, msipaze sauti, msifanye ghasia, mtaona mkono wa Mungu aliyenituma. Jina la Bwana liabudiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Maji yakapasuka. Utukufu wa Mungu ule ulikuwa unatembea nao ukavuka nao. Watu wa Misri wakayaona mapito, wakatamani kuyapita mapito, kumbe hayakuwa yao. Walitaka kupita mapito ya watu wa Mungu, wala hayakuwa yao. Jina la Bwana liabudiwe. Wakaingia wakasema tutawafuata. Wakaingia wakasema tutawaendea. Jina la Bwana liabudiwe. Wakasema tutawafuata, tutawaendea. Walipofika ukingo, mtu wa Mungu alipotoka yule wa mwisho, yani wana wa Israeli wa mwisho alipovuka, utukufu wa Mungu ukatoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Utukufu wa Mungu ukaachana na maji. Utukufu wa Mungu ulikuwa unatembea nao. Utukufu wa Mungu ndio uligawanya maji. Utukufu wa Mungu ndio ulitembea nao. Jina la Bwana liabudiwe. Walipovuka, walivuka na utukufu wa Mungu. Walipokuwa wakitembea, walikuwa wanatembea na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ulipovuka na mtu wa mwisho, maji yakarudi nyuma. Jina la Bwana liabudiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nataka nikwambie, katika haya maisha ni lazima ujitambue na umtambue Mungu wako ni nani. Katika haya maisha ni lazima ujijue wewe ni nani. Ukijua wewe ni nani, hautababaishwa. Nataka nikupe mfano mwingine. Mtoto wa mfalme ama mtoto wa bosi, kama hajijui yeye ni mtoto wa bosi, atapata taabu. Jina la Bwana liabudiwe. Kabla ajijue mimi ni mtoto wa bosi, kabla ajue hata mimi ni bosi, jina la Bwana liabudiwe, atapata Atafanyishwa kazi, ataambiwa nenda ulete, ataambiwa fanya na atafanya, maana hajitambui yeye ni nani, hatambui baba yake ni nani. Akitambua mimi ni nani na baba yangu ni nani, akiambiwa nenda chota maji ulete, hataenda kuchota, maana anajijua mimi ni nani na hawana uwezo wa kunifanya chochote. Jina la Bwana liabudiwe. Hawana uwezo wala hawana mamlaka, hawana authority ya kunifanya chochote, maana najijua mimi ni nani na namjua baba yangu ni nani. Jina la Bwana liabudiwe. Nikupe mfano mwingine. Kulikuwa na ndovu. Ndovu. Sasa ndovu alishika ujauzito na mbwa akashika ujauzito. Walikuwa wajawazito kwa wakati mmoja, lakini cha kushangaza mbwa akajifungua, ndovu hajajifungua. Basi mbwa akajifungua, akaanza kumwangalia ndovu kwa angle nyingine, huyu ni vipi? Muda ukaenda, mbwa akapata ujauzito tena. Alipopata ujauzito tena, bado unamwangalia ndovu hajajifungua. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaanza kumshuku ndovu, akaanza kumshuku, akajifungua tena mara mbili, akajifungua. Basi mbwa siku moja akasema nitamwendea ndovu. Mbwa akajipiga kifua akasema nitamfuata ndovu. Akabeba vifaranga vyake, tuseme ni vifaranga manake si kitu. Akabeba vimbwa vyake akamfuata ndovu, akamwambia rafiki yangu, uko na uhakika uko mjamzito? Uko na uhakika? Maana mimi niko na uhakika. Raundi ya kwanza ndio hii, raundi ya pili ndio hii, bado wewe tumbo linafura ama umerogwa? Sasa ndovu akaanza kufikiria, lakini ndovu alikuwa anajitambua yeye ni nani. Ndovu alijitambua. Kama ndovu asingelijitambua ni nani, angeanza kusema pengine nimerogwa. Ni kweli uko nao mara mbili, mimi sina. Ndovu alianza kumwangalia mbwa, akamwambia huenda umerogwa. Akanenda skani, nenda kaangalia kuna shida gani, maana si kawaida. Ndovu akamwambia, my friend, mimi si ndovu, mimi si mbwa, najijua mimi ni nani, nilichokibeba nakijua. Jina la Bwana liabudiwe. Nilichokibeba nakijua, sijabeba mbwa, nimebeba ndovu. Jina la Bwana liabudiwe. Sijabeba mbwa, nimebeba ndovu. Mtoto wangu akivuka barabara, magari yatasimama. Jina la Bwana liabudiwe. Mwanangu akivuka barabara, magari yatasimama, apite kwa heshima. Watoto wako wakipita wanagongwa. Kwa hivyo rudi na ujue mimi najitambua, rudi na ujue mimi najielewa, mimi sijabeba mbwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ndovu akasema mimi najitambua ni nani, sijabeba mbwa ndani yangu, nimebeba kitu ambacho nikijifungua kikianguka chini, ardhi inatambua kuna kitu kimekuja. Kikianguka chini, ardhi inatambua kuna ujio fulani. Jina la Bwana liabudiwe. Kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi, haijalishi changamoto yako itachukua muda gani. Wasije wakakuvunja moyo wakakwambia Mungu amekuacha. Wasije wakakuvunja moyo wakakwambia labda umetenda dhambi. Jina la Bwana liabudiwe. Lazima watakuja. Mbwa alimwendea ndovu akamwambia, mimi niko na shaka na ujauzito wako, pengine umerogwa, pengine umebeba sijui ni nini, pengine sijui ni uvimbe, nenda ukafanyie scan. Hakubabaika, hakubabaika, alijitambua yeye ni nani. Kwa hivyo mtu anayejitambua yeye ni nani, mtu anayejijua yeye ni nani, hawezi kupanic. Mtu anayejitambua yeye ni nani hawezi kufanya ghasia, hata iwe ni namna gani, hata iwe ni dhoruba ya namna gani, au ni mawimbi ya namna gani, ni changamoto ya aina gani, lazima atasimama akijitambua yeye ni nani, akitambua Mungu wake ni nani, akisema najua utukufu utakaokuja ni mkuu. Jina la Bwana liabudiwe. Utukufu utakaofuatia utashangaza wengine. Jina la Bwana liabudiwe. Unaweza kuitwa ombaomba leo, lakini kesho wale waliokuita ombaomba wakakushangaa. Ushawahi kopakopa mpaka ukipigia mtu simu anakataa kupokea, maana anajua unataka kumkopa. Ushawahi enda kwenye duka kukopa, mpaka ukifika dukani umesimama, watu Kabidhi. Jina la Bwana liabudiwe. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo ukitembea ujitambue, mimi nimempokea, mimi ni mwana wa Mungu. Ukijua wewe ni mwana wa Mungu, hakuna hali itakubabaisha. Hakuna hali itakupatia, hakuna hali itakufanya upane, hakuna hali itakufanya ufanye ghasia. Paulo alijitambua yeye ni nani. Alijua yeye ni nani na alijua anayemtumikia ni nani. Paulo alijijua, mimi nilikutana na Yesu nikienda Damascus, nilimuona na yale aliyonifanyia nayajua. Kwa hivyo yeye alijitambua ni nani. Kijana Eutiko alipokufa, yeye hakufanya ghasia, maana alijua ninayemjua ni mkuu, ninayemhubiri ni mkuu, na alijitambua mimi si Sauli tena, mimi ni Paulo. Jina la Bwana liabudiwe. Ujitambue, mimi si yule wa kitambo, mimi ni mwana wa Mungu. Mimi si yule aliyekuwa akiishi katika dhambi, mimi ni niliyekombolewa. Jina la Bwana liabudiwe. Mimi si mtumwa tena, mimi ni huru katika Kristo. Jina la Bwana liabudiwe. Mimi si yule ambaye alikuwa hajielewi, nimebeba Yesu ndani yangu, natembea naye. Jina la Bwana liabudiwe. Nimembeba Kristo ndani yangu, natembea naye katika hali zote, niko naye. Ndiposa Mungu akamwambia Musa, nenda kamwambie mimi niko, amenituma. Kwa hivyo mimi niko yuko kila wakati. Ukitaka kujua yuko kila wakati, soma story ya Shadraka, Abednego na Meshaki. Mimi niko, alikuwa nao ndani ya moto. Walipotupwa alisema niko. Ndani ya moto alikuwa yuko, hawakuchomeka. Danieli vile vile alitupwa ndani ya tundu la simba, lakini kwa kuwa Mungu yeye ni mimi niko, si alikuweko, niko. Jina la Bwana liabudiwe. Mimi niko, akaingia naye katika tundu la simba, akafunga kinywa wale simba, maana yeye ni prey. Jina la Bwana liabudiwe. Basi wewe ukitambua ya kuwa natembea na mimi niko, ninaishi na mimi niko, nikilala na mimi niko. Jina la Bwana liabudiwe. Mimi niko, nikilala anaona. Jina la Bwana liabudiwe. Yeye si mwanadamu hata asinzie, yeye si mwanadamu wala halale. Jina la Bwana liabudiwe. Kwa hivyo katika changamoto yoyote unayopitia, tambua mimi niko, yuko pamoja nawe. Katika hali yote unayopitia, tambua mimi niko, yu pamoja nawe. Wanadamu wasikukatishe tamaa. Jina la Bwana liabudiwe.
Yes, 20.
Wanadamu wasikukatishe tamaa. Wanadamu wasikuvunje moyo.
Hallelujah.
Wanadamu wanaweza kuvunja watu moyo. Usipoelewa wanadamu watakukatisha tamaa, ukose kuona utukufu wa Mungu. Wanadamu watakukatisha tamaa. Wanadamu watakuvunja moyo. Wanadamu watakufanya umkane Mungu wako. Wanadamu watakufanya umwache Mungu wako. Wanadamu watakufanya uchanganyikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu Mungu si Mungu wa watu wa kuchanganyikiwa. Mungu wetu si wa watu walegevu. Mungu wetu si wa watu wa kukata tamaa. Ukiwa unamjua Mungu wako ni nani, anasema usiogope kwa kuwa mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa kuwa mimi ni Mungu wako. Nitakusaidia, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Na wale washindanao nawe, asema Bwana, watafadhaika na kutahayarika. Jina la Bwana liabudiwe. Usiogope wale washindanao nawe watafadhaika na kutahayarika, asema Bwana wa majeshi. Ni nini kinashindana nawe? Pengine ni uchumi mbaya unashindana nao, Bwana ataufadhaisha mbele yako. Jina la Bwana liabudiwe. Pengine ni kukosa kazi kinashindana nawe, jina la Bwana liabudiwe. Bwana ataufadhaisha ukosefu wa kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Pengine ni changamoto katika ndoa yako zinakukosesha amani, zinashindana nawe, unajaribu kuleta amani lakini zinakuangusha. Bwana anasema wote, hakuchagua baadhi, wote washindanao nawe, asema Bwana wa majeshi, watafadhaika na kutahayarika. Bwana atafadhaisha adui yako mbele yako. Bwana atawafadhaisha wanaoshindana nawe. Bwana atawafadhaisha wanaopelekana
Jinsi ya kimwili.
Haleluya. Maana katika yeye utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani yake kwa jinsi ya mwili. Kwa hivyo walimuona, hawakujua kama ni Mungu katika mwili. Walimuona wakamdhihaki, hawakujua ni Mungu ameuvaa mwili. Walimuona wakamtesa, hawakujua ni mkombozi amewajia. Walimuona wakampiga, hawakujua ni utukufu umeshuka. Walimuona wakamsulubisha, hawakujua wanasulubisha ukombozi wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu tusome tena Timotheo 3:16.
Ya kwanza ama ya pili?
Timotheo wa kwanza
16.
16.